Lakini pia na kukumbushana madhara ya magendo, najua tunafahamu, kwa hiyo leo pia ni kukumbushana. Lakini lililokuwa kubwa ambalo tumetumwa na viongozi wetu ni kuwaomba kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Bagamoyo na Chalinze ambao mko hapa, ni namna ambavyo tutashirikiana na tutasaidiana kulinda Bagamoyo yetu. Sisi ni watu wa forodha, lakini na nyinyi pia ni watu wa ulinzi, wote tunafanya kazi moja. Kwa hiyo lakini kabla hatujafika huko kwenye kukubaliana huko, tukasema kwanza tuwapitishe kidogo mjue forodha ni nini, kazi zetu tunazozifanya, ili sasa tukishamaliza kujua at least forodha ni kitu gani na kazi zetu ni zipi, tunakuja sasa kwenye mashirikiano. Ili kushirikiana lazima kwanza ujue unayeshirikiana naye, sio ukashirikiana na mtu ambaye kumbe hauendani. Kama tujue kwanza, ili tushirikiane tuweze kublend vizuri. Kwa kutangulia tu, idara ya forodha ni moja ya idara za Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo jukumu letu kubwa tulilopewa na serikali kwanza ni kodi, makusanyo. Tuna jukumu la kukusanya kodi za forodha za mizigo inayoingia na kutoka nchini. Ndio jukumu la idara ya forodha limepewa. Lakini pia idara ya forodha ina jukumu la kulinda nchi, kulinda wananchi kutokana na bidhaa zinazoingia, kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia zina ubora, lakini bidhaa zinazoingia zinafaa kwa matumizi ya binadamu. Sisi ni kama ma gatekeepers tu ambao tunafungua na kufunga mageti. Tunafungua kuruhusu kitu ambacho sahihi kuingia, lakini tunafunga ili kuzuia kitu ambacho sahihi kisiingie. Ndio iko kazi yetu moja. Na lengo na kazi hiyo ya kulinda jamii na nchi kwa ujumla, hususan katika bidhaa hizo. Kwa hiyo sisi tunacho control ni goods au ni bidhaa zinazoingia. Najua mheshimiwa mhamiaji yuko hapa naye analinda nchi kwa wananchi wanaoingia, na mheshimiwa mwanajeshi naye pia atalinda kwa namna yake, lakini sisi tunalinda wananchi kwa namna hiyo ya kufungulia na kufunga bidhaa zile ambazo tunaona hazifai kuingia nchini. Ndio maana kwenye sheria yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tuna orodha ya bidhaa ambazo zimezuiliwa, tunaziita restricted, lakini kuna prohibited pia, kuna zile ambazo zimeruhusiwa lakini kwa kibali maalum mpaka watu fulani fulani waruhusu vipite, vinapita, tunaita restricted kwa sheria. Lakini kuna zile prohibited ambazo haziruhusiwi kabisa kuingia nchini. Kwenye sheria kwa tuna orodha ya bidhaa mbalimbali, utakuta zile picha ambazo zinavunja maadili ya jamii yetu, picha mbaya ambazo zinachafua maadili ya vijana na watoto wetu ambazo tuziruhusu. Kuna bidhaa zingine ambazo ziko restricted huko zipo ambazo zinahitaji sheria au kibali maalum kutoka taasisi nyingine. Kwa hiyo na sisi watu wa forodha tunalinda wananchi wetu na nchi yetu kwa namna hiyo basi. Lakini sio kulinda tu, kazi moja pia ya forodha ni kutoa takwimu ya bidhaa zinazotoka na kuingia nchini. Maana tunawasisitiza wananchi, jamani, mpite kwenye mipaka ambayo iko sahihi, kwa sababu pia na serikali inahitaji takwimu kwa maendeleo ya nchi. Tujue nini kimetoka kwa kiasi gani, lakini nini kimeingia kwa kiasi gani, kwa ajili ya takwimu kujua nchi inaendaje kiuchumi na kinyanja zozote zile. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ni forodha. Na kuna sheria mbalimbali ambazo tunasimamia. Idara yetu sisi ya forodha inaongozwa na sheria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa Afrika Mashariki sisi tunaita kiforodha ni nchi zote za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi moja kiforodha. Tunaamini bidhaa ikiingia pale bandarini ya Dar es Salaam tayari imeshafika Kenya, tayari imeshafika Uganda, tayari imeshafika Rwanda, tayari imeshafika kwenye nchi yoyote ambayo iko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kiforodha sisi tumeungana. Sheria ambayo tunaisimamia ni sheria ya usimamizi wa forodha ya Umoja wa Afrika Mashariki, tunasema EAC CMA, East Africa Customs, East Africa Community Customs Management Act, ndio sheria ambayo idara ya forodha tunaisimamia katika kutoza kodi, lakini katika kufanya majukumu yetu yote ambayo tumeyazungumza hapa kwa umoja wake. Kwa kama nilivyokuja kusema kwamba bidhaa inapofika bandari ya Dar es Salaam inakuwa tayari imeshaingia nchi yoyote ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo hivyo pia kwa bidhaa ambayo itaingia Mombasa kwa Kenya, kiforodha tunasema ile tayari imeshaingia Tanzania. Ina maana kwamba mifumo ya forodha ya kila nchi imeungana kuwa mfumo mmoja ambao Kwa customs tunaita single custom territory. Kama mshawahi kusikia viongozi mwambie single custom territory, ni hiyo sasa, ni himaya moja ya forodha. Kwa maana hiyo kwa kiforodha sisi ni nchi moja kwa namna hiyo. Kwa hiyo kuna utaratibu mbalimbali ambao sisi za customs au idara ya forodha inazifuata wakati wa bidhaa zinapoingia nchini. Kama nilivyosema, taratibu hizo za kisheria, taratibu hizo ni za kisheria ambazo tumezitaja kwenye sheria yetu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Bidhaa yoyote inayotoka nje ya nchi, kutoka kwenye nchi zingine za kimataifa, Dubai, China, Uingereza, Spain na nchi zingine zote ambazo kuna bidhaa zake zinaingia hapa, zikifika pale bandarini, tunategemea sasa tuanze mchakato wa utoaji au uondoshaji hiyo shehena au hiyo mizigo pale bandarini. Kitaratibu na kisheria, tunamtaka mtu mwenye mzigo wake achague clearing forwarding agents ambao wana leseni za kutoa huo mzigo pale bandarini, ambao huyo CFA mwenye uwezo wa kutoa huo mzigo bandarini ni yule ambaye ana leseni. Ina maana anajua kutumia mfumo wetu wa uondoshaji mizigo bandarini tunaoita TANSIS, anajua namna ya kufanya classification ya mizigo, lakini anajua zile taratibu zingine zote za kiforodha ambazo tumeziainisha kwenye sheria. Huyu agent wa uondoshaji mizigo ambao tunaita CFA ndo ana jukumu la kusimama kama mteja aliyeingiza hiyo mizigo ndani ya mteja, ambayo pia huyo CFA watakabidhiana na importer kwa barua maalum ambayo yeye mwenyewe importer atasema, mimi bwana fulani nimemchagua CFA wangu huyu ili atoe mizigo yangu kule bandarini kwa niaba ya kwangu. Nitaingia pale bandarini, huyo agent ambaye
Ni Principal Custom Officer natoka kitengo cha uzuiaji wa magendo makao makuu, ambacho kwa maarufu kinajulikana kama FAST. Sisi lengo letu kama alivyosema mimi hapa ni kuomba ushirikiano wenu, kwa sababu TRA kama TRA peke yetu hatuwezi kudhibiti magendo. Ukiangalia nchi yetu ilivyokaa, ina uwanda wa pwani kutoka Tanga hadi Mtwara. Maeneo yote haya ni maeneo ambayo yanatumika sana kwa wafanyabiashara ambao wana nia ovu kuleta mizigo yao pasipo kufuata taratibu. Kama tulivyosema, magendo ni maana ni bidhaa inayoingia nchini pasipo kufuata taratibu za forodha. Sasa je, bidhaa hiyo ikiingia nchini bila kufuata taratibu za forodha, nini kinatokea? Kwanza kabisa, serikali yetu inapoteza mapato, kwa sababu kama mnavyojua tunategemea kodi mbalimbali kuendesha nchi yetu. Sasa tukaja hapa kwenu kuomba mtusaidie katika zoezi zima la kuzuia magendo yasiwepo. Lakini pia magendo yakiwepo yanasababisha uingizaji wa bidhaa ambazo hazijakidhi viwango vya matumizi. Sasa mtu anaweza akaleta mafuta ukaona tu ni mafuta ya kawaida, kumbe yale mafuta hayafai kwa matumizi ya binadamu. Let's say yame expire. Kitakachotokea ni nini? Mlaji ataathirika. Let's say mtu kaleta mchele ulio expire, kaleta ngano iliyo expire, kaleta vipodozi ambavyo vina kemikali zinazoweza kumwathiri mtumiaji. Apart from hiyo, mtu anaweza akaleta pia silaha, kwa sababu katika magendo usiku, mtu anarusha saa 8 usiku, saa 9 anaweza kaleta silaha, anaweza akaingiza mabomu, anaweza akaingiza chemical anaweza kutengenezea labda mabomu, nani atajua usiku? Kwa hiyo sisi kama forodha, kama alivyosema dada hapa, jukumu letu pia pamoja na kukusanya kodi ni kulinda raia na kulinda usalama wao na kulinda moral society. Moral society kama tulivyosema, vitu ambavyo vinaweza vikamletea mtumiaji au mlaji madhara. Pia magendo yanasababisha ukosefu wa ajira, kwa sababu let's say kama sisi tunazalisha mafuta ya kula, tuseme Singida au maeneo ya nchi, mtu anapoleta mafuta kutoka nje pasipo kufuata utaratibu, katika utungaji wa sheria serikali inaangalia, kuna wakati mwingine tunatunga sera za kuzuia bidhaa fulani isije kwa wingi ili kuweza kulinda viwanda vyetu vya ndani. Sijui tunaelewana. Kwa mfano tuseme kwamba Mtibwa amezalisha sukari au Bagamoyo Sugar amezalisha sukari, halafu sukari imeingia nyingi kwa magendo. Huyu mzalishaji wa ndani atakosa soko, kwa sababu tunajua bidhaa za kutoka nje watu wanazikimbilia sana, kwa sababu wakati mwingine wanazipata kwa njia za magendo, zinaonekana ziko chini kwa maana ya kwamba bei ya soko. Lakini pia bidhaa za magendo zinasababisha mvurugano wa bei sokoni, kwa sababu Mletaji ambaye analipa kodi sahihi na yule ambaye analeta bidhaa pasipo kulipa kodi sahihi, ambaye anapita kwa njia za magendo, anauza bidhaa ile sokoni kwa bei ambayo chini zaidi kuliko bei halisi ya nini, ya soko. Kwa nini anauza bei ya chini? Kwa sababu analeta bidhaa wakati mwingine ambayo haina ubora. Haina ubora kwa sababu ndio kama tulivyosema, tunashirikiana na government organization zingine tunapoingiza bidhaa nchini. Kwa mfano, umeleta mafuta, TBS anaangalia, mkemia mkuu anaangalia, inafaa kwa matumizi. No. Umeleta gari, TBS anaangalia hii gari inafaa. Umeleta TV, je, TV inafaa kwa matumizi? No. Umeleta waya za umeme, je, hizi waya zimekidhi kiwango cha matumizi? Lakini bidhaa inapoingia kwa magendo, unaweza mwananchi akaitumia, lakini ikawa haina ubora ambao unastahili na ikaleta madhara kwa nini? Kwa jamii. Kwa mujibu wa sheria ya forodha ya custom kipengele namba 200 kinasema bidhaa yote ambayo itaingizwa kwa njia ya magendo, basi mletaji wa hiyo bidhaa inatakiwa alipe kodi husika kama bidhaa inafaa kwa matumizi, na anatakiwa alipe faini ya 50% akileta bidhaa hiyo nchini. Kwa hiyo mletaji wa bidhaa za kwa kupitia njia ya magendo anapata hasara, kwa sababu akikamatwa atalipa kodi, atalipa faini. Kama ni chombo kilichotumika kwenye kubeba mizigo, mzigo huu wa magendo na chenyewe kinaweza kikataifishwa ama kinalipishwa faini isiyopungua $5,000. Wakati huo huo, sheria inasema pia mtu akikamatwa na magendo, aidha anaweza akalipa faini ama akafungwa jela. Kwa hiyo tunaona kwa jinsi gani magendo yanaweza yakamsababishia madhara mtu ambaye analeta bidhaa pasipo kufuata taratibu za forodha. Na pia tumeona jinsi gani bidhaa ambayo inaingia kwa magendo inaweza kusababisha tatizo kwa jamii, kwa sababu tumeweka mfumo tuliosema ambao ni mfumo angalizi. Bidhaa hii inaangaliwa na TMDA, mamlaka ya chakula, mamlaka ya madawa, mamlaka ya chemical. Kwa mfano sisi maafisa wa forodha tunakagua bidhaa kwenye custom area. Nikisema custom area inamaanisha bandarini, ICD, ports, airports, border, mipaka ya nchi. Tunaikagua kwa kutegemeana na idara za serikali. Tumekuta silaha, OCD njoo, silaha tumekuta hapa, endelea na huyu mtu ameingiza silaha pasipo kufuata nini taratibu. Mkemia anajua kemiko hii iliyoingizwa nchini haifai, au inaweza kutumika kutengeneza madawa ya kulevya, au inaweza kutumika kutengeneza kitu ambacho kinaweza kikaleta madhara kwa jamii. Sasa unaona umuhimu wa forodha na umuhimu wenu nyie katika kushirikiana na sisi ili kuweza kuzuia magendo. Lengo letu kubwa hapa kuja ni hilo, kuomba ushirikiano wenu nyinyi, kutupa taarifa au sisi tukipata taarifa tuwape nyinyi, tuwape mainchaji wetu wa vituo kama hao hapo, meneja wetu wa wilaya, ili at least